Omochenu, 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 Nyasaye Tata ore igoro. Omochenu, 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 Nyasaye Tata ore igoro. Igoro nense, Ichoire, igoro nense, Ichoire, igoro nense, biichoire n'obwari bwao obonene. Igoro nense, Ichoire, igoro nense, Ichoire, igoro nense, biichoire n'obwari bwao obonene. Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Nare n'egesio, nare n'egesio, nare n'egesio,
Oyogocha, oyogocha, oyogocha ase erieta riao Omonene.
Nare n'egesio, nare n'egesio, nare n'egesio,
Oyogocha, oyogocha, oyogocha ase erieta riao Omonene.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Omochenu, Omochenu, Omochenu,
Omochenu, Omochenu, Omochenu Nyasaye Tata ore igoro.
Omochenu, Omochenu, Omochenu,
Omochenu, Omochenu, Omochenu Nyasaye Tata ore igoro.
Igoro nense, igoro nense, igoro nense,
Ichoire, Ichoire, biichoire n'obwari bwao obonene.
Igoro nense, igoro nense, igoro nense,
Ichoire, Ichoire, biichoire n'obwari bwao obonene.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Masoge, masoge, masoge,
Masoge, masoge, masoge, masoge ase igoro.
Ase erieta riao Omonene.
Nare negesio.
Oyogocha.
Nare negesio.
Oyogocha.
Nare negesio.
Oyogocha ase erieta riao Omonene.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Omochenu.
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 Omochenu Nyasae Tata ore igoro.
Omochenu.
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 Omochenu Nyasae Tata ore igoro.
Igoro n'ense.
Echaire.
Igoro n'ense.
Echaire.
Igoro n'ense.
Echaire n'obwari bwao obonene.
Igoro n'ense.
Echaire.
Igoro n'ense.
Echaire.
Igoro n'ense.
Echaire n'obwari bwao obonene.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Nare negesio.
Oyogocha.
Nare negesio.
Oyogocha.
Nare negesio.
Oyogocha ase erieta riao Omonene.
Nare negesio.
Oyogocha.
Nare negesio.
Oyogocha.
Nare negesio.
Oyogocha ase erieta riao Omonene.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Masoge.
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 Masoge, masoge ase igoro.
Youth Chaplain, Kisii Diocese, Reverend Father Walter Obara, also Chaplain, Cardinal Otunga High School, Madam Rose, Madam Rosa Osibori, our principal, the host school, St. Mary's Ekerubo, moderators who are here, all protocol observed, and the dear students, YCSers, God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is wow, God is great.
As a community of St. Mary's Ekerubo Parish, on behalf of Father in Charge, Father Chrysanthus Ayako, and on my own behalf, Iskura Preda, Father Jeffers Nyawose, the principal of Ekerubo, St. Mary's Ekerubo Mixed School, we have the pleasure to invite you to this our community as YCSers in our diocese. Feel most welcome. Enjoy your presence here, and let us always go by our YCS motto, see, judge, and act. So we are here to see God's goodness, to judge God's love and goodness, yes, and we act by following Him. We welcome you, and now at this moment I welcome our fathers. Welcome Father Walter Obara to lead us in the Eucharistic celebration. Moja, mbili, tatu. Karibuni sana, jisikie mko nyumbani. Karibu kwa misa. Karibu fathers.
Takatifu, ndugu zangu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba utujalie ili kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kusitawi siku kwa siku lifurahie utakatifu wa wanawe na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa naye. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Maneno yote ya Injili mitume, tangazeni kote duniani. Haya sasa, fungueni masikio. Haya sasa, fungueni masikio. Maneno ya Injili yaelezwe.
First reading. A reading from the book of the prophet Hosea. Come, let us return to the Lord, for he has torn, that he may heal us. He has stricken, and he will bind us up. After 2 days, he will revive us. On the third day, he will raise up, that we may live before him. Let us know, let us press on the know the Lord. He going forth is sure as the dawn. He will come to us as the showers, as the spring rains that water the earth. What shall I do with you?
O Ephraim? What shall I do with you, O Judah? Your love is like a morning cloud, like the dew that goes suddenly away. Therefore, I have warned them by the prophets. I have slain them by the words of my mouth, and my judgment goes forth as the light. For I desire mercy and not sacrifice, the knowledge of God, rather than burnt offerings. The word of the Lord.
Zaburi ya kuitikizana. Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka.
Ni huruma na siyo sadaka.
Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka.
Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka.
Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka. Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka. Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka. Ninachotaka ni huruma na siyo sadaka. Unihurumie, Ee Mungu, kulingana na wema wako, kwa kadiri ya huruma yako kuu, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu, unitakase dhambi yangu. Ninachotaka ni huruma Sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. And Jesus said, "These things I have said to you in figures of speech. The hour is coming when I will no longer speak to you in figures, but will tell you plainly of the Father. On that day you will ask in my name. I do not say to you that I will ask of the Father on your behalf, for the Father himself loves you, because you have loved me and have believed that I came from God. I came from the Father and have come into the world. Again, I am leaving the world and going to the Father." His disciples said, "Yes, now you are speaking plainly, not in figures of speech. Now we know that you know all things and do not need to have anyone question you. By this we believe that you came from God." Jesus answered them, "Do you now believe? The hour is coming, indeed it has come, when you will be scattered, each one to his home, and you leave me alone. Yet I am not alone, because the Father is with me. I have said this to you, so that in me you may have peace. In the world you face persecution, but take courage, I have conquered the world." The Gospel of the Lord.
Reverend Fathers, Reverend Sisters, our heads of institutions present, the deputy principals, our teachers, the YCS moderators, and our dear YCSs. God is good all the time. We are happy to be together today as a worshiping community Coming from various sections or schools, congregating here today for this very important activity, spiritual activity, our Diocesan YCS Rally first term, with the theme drawn from John chapter 16, verse 33, as given by the Holy Father as a theme for reflection for young people 2026 and 2027 for the World Youth Day. From that verse, I have overcome the world. These are words of encouragement said by Jesus to his disciples as a way of preparing them to remain faithful to their Christian call, to their discipleship. Jesus knew it too well that in the world, his disciples will face challenges, they will face tribulations. He was encouraging them to remain faithful, to remain firm, thanks to the gift of courage. Despite the various challenges, temptations, pressures, hostilities, the disciples are asked to remain courageous. And the reason for their courage is because Jesus, their master, has conquered the world. Because Jesus has conquered, they do not have to be afraid. They don't need to fear because their master has conquered the world. Therefore, their hope and their courage is based on what their master, Jesus Christ, has done. Jesus is our Redeemer. Jesus is our Savior. He is the one who walks with us. He is accompanying us throughout our lives as young people, as teachers, as parents, as teaching and non-teaching staff in our schools, and in the various corridors of life as we walk on the face of the earth. Kuna watu wanaongea kule nyuma. Give others a chance to listen. I believe now we have teachers there ensuring that there is order, and the other leaders. So as we usually have this rally, first term and second term, we are grateful to God that we are able to organize and come together as a community of the same diocese, and especially as members of this noble movement, the YCS. Recently, actually last Sunday, we received visitors, and for the sake of time, I asked them to come to St. Gabriel, to one school. We received the international secretary for YCS, who came all the way from Paris, France, to come and see how we are doing here in Kenya. And they came also to Kisii Diocese on his way to Uganda and Rwanda. And so they had a message of encouragement and well wishes for the YCS movement In Kenya and in Kisii Diocese in particular, when they came to see us. They came to show that YCS is an international movement. And we know our motto and our approach to reality, that we are able to see and we are able to make a judgment and take action, and all this inspired by our faith. It takes courage to do all this, but also humility. This is why we have our patrons and matrons to accompany us, hoping that they too are well versed in matters YCS, and especially the methodology and the motto and the vision and the mission of YCS. We thank God for you young people. The Holy Father of happy memory, John Paul II, now Saint John Paul II, loved young people, and he always organized some form of gathering to bring the young people together to share their experiences in relation to their Christian calling. And even after him, Benedict XVI did the same, Pope Francis did the same, and now Leo the 14th has passion, great love for the young people. At this stage of life, though transitory, is a stage whereby we have a lot of energy and we are very enthusiastic. We have energy and we have opportunities, many opportunities. And so, as Christians, we are encouraged, as young Catholic students and Christians, we are encouraged to go forth with courage or fortitude. It's a virtue which is a gift of the Holy Spirit. That although there are these challenges that you will face as a young person, as a student, especially when you are witnessing to Christ, you have every reason to remain courageous because our Master and our Lord has done it. He has conquered the world and therefore set us free. He has conquered the world and set us free. That is where we are able to come together and continue to witness. I'm expecting some teachers to be able to make a judgment and be near where we have those girls from St. Mary's Nyamagwa. In that section there, I guess the others maybe they could be from St. Teresa's Nyangusu, if not so, or some similar school, and ensure that there is order. So, inspired by this courage, the gift of courage, we are able to take our stand in the world, to stand for truth, to stand for what is just, to stand for what promotes life, even as we make choices, as we read in Deuteronomy chapter 30, verse 15 to verse 20. That in the world, the world offers many things. And every day we have to make choices. So we have to take courage and choose that which is right, that which is pleasing to God, and that which manifests the will of God in the world, that which reflects our spirituality as Christians. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hivyo tusihofu. Don't be shy to be called a Christian, to be called a Catholic, to witness as a young person to the living Lord.
Even when you are criticized, even when you are mocked, even when you are persecuted, even when you are marginalized, you need to remain faithful and to remain courageous. Mungu ni mwema kila wakati. So when we go back to our various sections, let us try and do our best and have vibrant YCS programs. And I can rightly make an observation that maybe we are wanting or lacking information, that we need more formation. We need to be empowered in matters of spirituality and the other dimensions of being a YCS, beginning with our adult companions and then the students. For it is not possible to give what you do not have. You can't give what you do not have. Let us take it upon ourselves, teachers or moderators, and the members of YCS, to ensure that we have the correct and the right formation so that we are able to reflect that whenever we meet. For we are expected to be people who are disciplined. As we read in Matthew chapter 5, verse 13 to 16, we should be the salt and the light wherever we find ourselves, leading by example in our schools, in matters academic, putting your best foot forward, following the school routine as given, as set out in your school, and ensuring that all is going on well in your school. Your clothes and you're radiating or you are reflecting the true discipleship. And even when we meet, you listen to the elders, to your leaders. You listen to the spirit of the church, the leaders of the church, and the school administration, and all those who are accompanying you, even at home, because you are members of YCS. The YCS was founded to evangelize in the student world. It is there in the secondary schools. On the 7th, we had it with the YC, the colleges. It is there in universities, in the other places. So may God continue to bless you. May God continue to accompany you. And especially during this time of Lent, whereby we are asked to intensify our prayer and also fasting and almsgiving, tuwe mstari wa mbele, tuonyeshe mifano bora, mifano mema kwa wengine, wale ambao wanatuona wamuone Kristo. You are able to bring positive change and development wherever you find yourself. You move gently. You are a peacemaker. You are a problem solver. You offer solutions to the day-to-day challenges. Wewe uwe mstari wa mbele because of that motto, see, judge and act, as we are being given good example by our teachers. So it is our prayer for in this Mass, therefore, that God may continue to grant us the gift of courage in the world that is at times hostile to our Christian principles, that we may not fail, but that we may remain faithful and courageous to witness to the spirituality of YCS and to the Christian spirituality in general. Mungu ni mwema kila wakati. Let us arise for the creed. Tusimame kukiri imani yetu. I believe in one God, mighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, Born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died and was buried. On the third day rose again from the dead, and ascended into heaven, seated at the right hand of God, the Almighty Father. From there he shall come to judge the living and the dead. Believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of the saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Wale ambao walikuwa wamekuwa prepared.
Almighty and everlasting Master above, we thank you for the gift of life. We thank you for everything that you've granted unto us. We present all the church leaders into your able hands and all the clergy. May you grant them your Holy Spirit so that they may continue spreading your gospel. Lord, hear us.
Prayer for the sick in various hospital and homes. Almighty God, we come to you asking you, Father, for the sick in various hospital and homes. May you, Father, stretch your healing hand upon them for them to recover. Lord, hear us.
Prayer for the travelers. Our Father who art in heaven, we come to you this particular evening, Father. We pray for the travelers who are traveling in this day, Father. Give them journey mercies, Father. Oh Lord, gracious, hear us.
Dear Heavenly Father, we come before you this day. We want to thank you so much because of the gift of life that you've granted each and every one of us. In a special way, we want to pray for our country, Kenya. We want to thank you because of Kenya's diversity in terms of different people, our culture, our beliefs, and even our Christian religion. We want to ask for forgiveness for the sins that have been committed in this country. And we pray to you, Lord, that you may enlighten every citizen of this country with the light of your gospel. And above all, may you establish an everlasting kingdom of love, peace, and unity. We also want to intercede on behalf of the youth of this country, that as much as they are fighting for their rights, oh dear Lord, may you give them hope and comfort in their hearts that Kenya has a promising future for them at the end of the day. We also want to pray for God's guidance and protection in our lives, and may our faith be strengthened in the Catholic Church as we continue holding on to the love of Jesus Christ, who lives in our hearts forever. Oh Lord, hear us.
Heavenly Father, we are grateful that you are our Lord. We come unto you praying for the YCS Movement Club, that you may be with them, guide them, encourage them when they are facing issues, be their strength when they are going to fall down, Father. We pray that you may deepen your faith in us, that we may serve you according to our vocation and according to your will. We pray for the newly baptized members and those who are already baptized. Deepen their faith in you. We also pray that you may help us to keep your word in our hearts. Lord, hear us.
Thank you, Father, that you are able to give us from strength into our life. Lord, hear us.
I pray for young generation. O Prince of the Heavenly Host, we humbly come unto you this particular moment, Father. Sinners seeking for forgiveness, Father. I pray for the young generation. Help us through this life, Lord. Help us to grow spiritually and honest through this. We gonna spread your word throughout the world. God, hear us.
God our Father, the glory and the honor is yours forever. May you grant us, grant our church and all priests. May you fulfill them with your Holy Spirit. Be with them as they proceed to spread your word. God, hear us.
Mary is our loving mother. Let us ask her to continue praying for us as we say, Hail Mary. Blessed is the fruit of Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. We ask all this through Christ our Lord. Amen.
Haraka kidogo. Laini mbili mbili kwa kila padre. Wanafunzi tutembee haraka na walimu matoleo.
Mwanafunzi amebaki na matoleo, mwalimu kuja haraka haraka. Kama kuna mwenye anakuja, tembea haraka.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya Kanisa lako takatifu.
Tuombe. E Bwana, uvipokee vipaji vyetu tunavyokutolea na uvigeuze kuwa fumbo la wokovu. Kwa nguvu ya dhabihu hii, tuwake moto wa upendo wa mapendo ya Bikira Maria, mama wa Kanisa, na tustahili kushiriki pamoja naye zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutukuza kwa shangwe ipasayo katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria. Yeye alimpokea Neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, na kwa kumzaa Muumba alililea kanisa katika mwanzo wake. Penye msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu na akawapokea watu wote waliojaliwa uzima wa mbinguni kwa kifo chake Kristo kuwa wanawe. Wakati mitume walipokuwa wakimungoja Roho uliyewaahidia, aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Baada ya kupalizwa kwenye utukufu wa mbinguni, anaendelea kulisindikiza kanisa lako lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanaye. Kwa wema wake analilinda kanisa katika safari ya kwenda nyumbani mpaka siku ile tukufu ya Bwana itakapotimia. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wako wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Hili ni fumbo la imani.
Akitangaza kifo chake Bwana.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na Askofu wetu Joseph na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, "Amani nawaachieni, amani yangu nawapa," tunakuomba usiangalie dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu. Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Prayer before Holy Communion. Prayer for help. Oh my God, help me to make a good communion. Mary, my dearest mother, pray for me. My dear angel guardian, lead me to the altar of God. Act of faith. Oh God, because you have said it, I believe that I shall receive the sacred body of Jesus to eat and his precious blood to drink. My God, I believe this with all my heart. Act of humility. My God, I confess that I am a poor sinner. I am not worthy to receive the body and blood of Jesus on account of my sins. Lord, I am not worthy to receive you under my roof, but only say a word and my soul shall be healed. Act of sorrow. My God, I detest all the sins of my life. I am sorry for them because they have offended you. My God, you who are so good, I resolve never to commit sin anymore. My good God, pity me, have mercy on me, forgive me. Act of adoration. O Jesus, great God, present on the altar, I bow down before you, I adore you. Act of love and desire. Jesus, I love you, I desire you with my heart to receive you. Jesus, come into my poor soul and give me your flesh to eat and your blood to drink. Give me your whole self, body, blood, soul, and divinity, that I may live forever in you. Amen.
Reverend sisters, those who are with us, please come forward, come to the altar. Mtusaidie kukomunisha. The religious sister.
We shall have six points of receiving communion. Tuwe na maeneo sita ya kupokea komunio takatifu.
Wimbo wa shukurani, tusimame wote. Wimbo wa shukurani, tusimame na tuimbe wote. Tusimame na tuimbe wote. Tumshukuru Mungu kwa mema yake ametutendea. Tusimame wote, wale wamekaa, tusimame tuimbe wote.
Mache, Mache, reel. Piga reel hapa.
Haya, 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 shangwe, shangwe, shangwe. Asante. Asante, asante, asante.
Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe.
Omochenu, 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 Nyasae Tata ore igoro. Omochenu, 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 Nyasae Tata ore igoro. Igoro n'ense, igoro n'ense, igoro n'ense biichoire n'obwari bwao obonene. Igoro n'ense, igoro n'ense, igoro n'ense biichoire n'obwari bwao obonene. Masoge, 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 masoge ase igoro. Masoge, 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 masoge ase igoro.